Nipigie kelele.
Usijali, najua sasa sister.
Nimechoka hata nasende waende.
Hey, Masi.
Mm.
Na leo nyumba ni safi.
Basi.
Mm.
Tukaribisha semeji.
Mambo.
Ah, poa sana.
Enda kae huko.
Oh, we.
Tusharudi yani.
Hey.
Eh, asante sana, asante.
Na umetengeneza ni hey, umetengeneza nyama.
Hey. Leo umeng'ang'ana.
Na si nilikwambia uende ununue nini mboga kwa Mama Njeri.
Oh, nimekuja na nyama. Boyfriend wangu ameninunulia nyama.
Ati?
Oh, ndo umepika hapo kweli kweli, wacha.
Amepika nini?
Si ndio ameiunda
Nyama.
Amepika nini? Si uliniambia nilikupatia pesa ya mboga.
nyama. Si ndio huyo boyfriend amempatia pesa ya.
Yaani unaleta pesa ni chakula ya wanaume hapa kwa nyumba yangu. Nani amekubaia nyama?
Eh.
Ah, na ile nyama si niliunguza ukaniambia nilipe 250.
Niliacha pesa ya mboga, nyama imetoka wapi? That answer my question. The big question tonight with Hussein Mohamed.
Eh.
Nyama imetoka wapi?
Baby, kwani hutaki kukula nyama pia
Nyama imetoka kwa boyfriend.
Nyama gani?
tena juu
Ni kama siku acha pesa ya nyama, mbona ameleta nyama hapa?
na
Unaenda kufanya vitu zako huko unaleta nyama hapa.
si aliunguza nyama ukamwambia alete pesa nyama.
Nani amemwambia boyfriend wako nataka nilize?
Ama ni nini mbaya na huyu?
Eh?
Si ati anakulisha.
Nimekuleta hapa, kazi yako ni kuenda kwa wanaume kuleta nyama hapa.
Ah, hapana babe, hapo nayo uko hauko nini?
Wacha kuniambia mambo na nini. Huyu sister yako sipendi hiyo ujinga kama hiyo.
Ah ah. Hapana. Hiyo hapo hujafanya vizuri.
Narudia nguo hapa, unavaa kitu ndogo ndogo hapa kwa nyumba kila saa unainama pale unainama hapa, hata siwezi angalia upande mwingine.
Sasa nyama na nguo ndogo
Sasa na nyama na hii nguo imeingia wapi?
Sinamwambia kweli.
inaingiana aje?
We huku ulikuja hapa kutafuta nyama kwa wanaume.
Eh.
Ulisema nilete nyama.
Ukishageuka nyama kwao huko wakasha kukaranga unaleta nyama imebaki. Najua aje kama hiyo ni nyama ya ng'ombe ama umeze.
Hapana.
Hakuna kitu kuniambia wewe.
Kama hutaki wewe utakula mboga.
Usiku hiyo chakula ikuli kwa hii nyumba.
Mimi
Kama nyumba yangu sijanunua nyama ikulwi.
sasa tutupe nyama juu hujanunua.
Enda mkule kwa boyfriend wake. Hata wewe enda ukule kwa huyo boyfriend.
Mi nakula hapa kwa kwangu.
Hakuna nyama unakula hapo.
Hey!
Kama try me, try me.
Nini mbaya na huyu shemeji?
Wacha kunipigia makofi, unapigia nani makofi ati yeye ni mimi shemeji?
Nini mbaya na wewe? Hey!
Mimi naweza kuwa masemeji yako.
Hapana, bibi, hapo hapana. Ah ah, hapo hapana.
Wewe una akili wewe. Utarudi tu huko kwenyu mahali mama yako alikufukuza.
Nataka hata kuchange diet kwa hii nyumba.
Basi pakua, pakua tukule.
Diet kitu gani?
Pakua tukule. Mi kama hutaki kukula unini.
Hakuna kitu unapakua hapa. In fact, do the do before the do does. Chukua vitu zako urudi huko kwa sister yako mwingine pia ako huko. Mwenye anaishi Kibera.
Sasa unamfukuza juu amenunua nyama.
Unanunua nyama ati unanunua nyama aje?
Acha tu na yeye, mimi naenda.
Chukua vitu zako uende, hakuna kitu unanisaidia nayo hapa.
Mimi naenda, naenda, naenda.
Sasa unamfukuza na ataenda aje?
Takuja kuniletea sara hapa na hiyo nyuma yako, siku moja nitaona tu macho yangu imegeuka. Toka hapa before vitu zigeuke.
Kwa sababu ya nyama. Wacha niishi na sister yangu.
Kutoka hapa. Nenda kwa huyo boyfriend yako, mbona huwezi ishi na yeye?
Ai.
Mbona unamsupport akifanya kitu mbaya? Si umuulize.
Sasa mtu akileta nyama jameni.
Akishaletewa nyama kesho tena aletewa nyama next time wanataka alete mimba hapa. Si lazima atakuwa anapewa mimba. Wanaanza na nyama, kesho alete nyama, kesho wengine wamepewa mimba. Wewe utakula hiyo mimba. Utakula hiyo mimba. Acha kuniletea mdomo bwana.
Hapo nayo hujafanya vizuri. Sasa ni kitu gani mbaya ametengeneza nyumba?
Hakuna mambo unafanya vizuri. Kama alizafanyiwa vizuri huko imetoza, mimi hakuna kitu namfanyia vizuri. Peleka mdomo huko uliza nini?
Naenda.
Enda.
Ai, wewe wacha niishi na sister.
Uko hadi na fanya tembea mpaka na Kibera.
Naenda, naenda kuishi na sister yangu.
Kwenda uishi.
Leza baki na huyu bwana wako.
Kwenda huko.
Kwenda.
Kwani watu wataishi na wewe miaka ngapi? Wewe msichana mkubwa huwezi enda kibarua hizi peke yako. Si kuna nyumba hata mpaka ya 15.
Hapana, usimuongeleshe hivyo.
Kwenda huko, huyo msista yako hana akili ndio maana alipata hii huko kwenyu nyumbani.
Sasa akili na nyama ameleta inaingiliana aje?
Inaleta leta hadi nyama ya mwanaume mwingine hapa.
Wewe umeshinda hii ya huyo sistangu, wewe brother yako alipata nini? Si pia yeye alipata E strong.
Bradangu alipata D plus, D plus.
E strong, alipata E.
Huyu sister yako tumetembea kwa ma university, hakuna university ya hii.
Na ndugu yako mbona asiende kwa university?
Oh. Wameshindwa mpaka kuuza maji kwa jam, wamekatazwa na polisi, police, traffic police juu.
Si ni same same tu, sistangu na brother yako ni league moja.
Hakuna mtu. Hakuna mtu amepata hii haezi hesabu hata pesa kwa buchari. Hata haezi pata kazi.
Haezi hesabu na amekuja na nyama.
Wacha kuniletea mdomo, nyama gani?
Unapenda nduru sana.
Si nyama aliza pewa nyama.
Mi nakula hiyo nyama.
Si ukule, nione mahali utaenda. Si una mimi ndo nimekuuliza na unapiga mdomo. Sasa umeona nyama unaona dhani ameleta kitu ya maana. Nyama ni gold.
Sio si ati sasa akishaipika unataka tuimwage.
Nyama kuota tu isiyo nyama ya maana. Kwani alileta ng'ombe mzima? Alileta ng'ombe mzima. Si ni nyama kidogo tu.
Ng'ombe mzima ndio gold.
Si ukule, si bado utabaki tu na hiyo nyuma yako imeslide hivi. Kwani utanona?
Achana na mimi, nakula.
Unaniambia nini? Silete mdomo mimi.
Sasa unarudi bila chakula na ndo umeingia.
Wachana kuacha kuniongeleza, ongeleza huyo sister yako mwenye hana kitu.
Unaenda kukula madondo na nyama iko hapa.
Kwenda huko.
Hata tumbo yako haijachoka na nini na madondo.
Ni tumbo yako.
Si ukuje ukule mboga basi na ugali.
Kula unishinde nayo.
Kwenda.
Acha niweke nyama nikule. Siwezi lala njaa juu mtu hataki nini. Hey, natengeneza na kula.